Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora josogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes bana, moja story ambazo nitaka kumake headline hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada wa taifa bana all the way from Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuwaomba BASATA wafungie nyimbo za msanii kutoka Wasafi. Hapa namzungumzia bidada Zuchu. Hii ni baada ya nyimbo hizo bana kuonekana kwamba zimekuwa zikiharibu utamaduni wa Tanzania, lakini pia zimekuwa zikiwaharibu watoto, kwa maana kwamba watoto wengi especially wale wenye umri mdogo bana wa shule ya msingi wamekuwa wakiziimba hizi nyimbo za mwanadada Zuchu na kuonekana kwamba ni aibu tupu, kwa maana kwamba kama vile zinaharibu mmomonyoko wa maadili ya nchi yetu ya Tanzania na utamaduni wetu wa Tanzania. Sasa kupitia ukurasa rasmi wa Twitter ya mwanadada Mange Kimambi bana ameamua kuandika ujumbe mzito kuwaomba BASATA waweze kuzifungia baadhi ya nyimbo za mwanadada Zuchu ambaye ni msanii kutoka Wasafi. Hii ni baada ya kile ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba nyimbo nyingi za mwanadada Zuchu bana kuonekana kwamba hazina maadili, lakini pia hazifati ule utamaduni wa nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kwamba zimekuwa zikiwaharibu watoto. Sasa baada ya Mange Kimambi kuandika hayo, baadhi ya mashabiki bana wengine wamemuunga mkono juu hiki ambacho amekiandika, lakini pia baadhi ya mashabiki wengine wametengeneza mazingira ya kusema kwamba hiki ambacho amekiandika mwanadada Mange Kimambi, hii ni kutokana na chuki ambazo anazo kwa mwanadada Zuchu, kutokana na Zuchu bana kuwa anafanya poa sana hapa nchini Tanzania, lakini pia kuwa miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamekuwa wakimake headline kwa nyimbo ambazo wamekuwa wakitoa, kwa maana kwamba kila nyimbo ambazo anatoa Zuchu zinakuwa hot, kwa maana kwamba anakuwa akipeperusha vizuri bendera nchi yetu ya Tanzania. Na Mange Kimambi bwana ni miongoni mwa watu ambao hawapendi kuona bendera nchi yetu ya Tanzania ikipeperushwa vema na baadhi ya wasanii wetu wa hapa Tanzania. Ndio maana amekuwa kila siku akizungumza vibaya juu ya wasanii wetu, hasa hasa mwanadada Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond. Ameliandama penzi la Diamond na Zuchu kwa muda mrefu sasa, anaona kwamba kama vile penzi la Diamond na Zuchu limemshinda, sasa anaamua kuhamia kwa mwanadada Zuchu kuomba BASATA ili waweze kufungia nyimbo zake kutokana na utovu wa maadili, kwa maana kwamba nyimbo hazina nidhamu na nyimbo zinakuwa zikiharibu mmomonyoko wa utamaduni wetu, hasa hasa kwa watoto wetu wadogo, kwa maana kwamba wamekuwa wakiziimba nyimbo za mwanadada Zuchu kama vile kuleta udhalilishaji. Hiyo ni kauli ambayo amezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakichukiza juu hiki ambacho Mange Kimambi anakizungumza baada ya kuomba BASATA waweze kufungia nyimbo za mwanadada Zuchu. Lakini on other side, kwa baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakifuatilia mziki wa Zuchu kuonekana kwamba haya ambayo anayafanya kama vile ni kweli yamekuwa yakiharibu mmomonyoko wa maadili na utamaduni wetu hapa Tanzania, especially kwa watoto zetu, wameunga mkono kauli ya Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli baraza la sanaa hapa Tanzania, hapa anazungumzia BASATA bwana, inabidi wafungie baadhi ya nyimbo za Zuchu kwa maana kwamba zimekuwa zikiharibu mmomonyoko wa maadili. Kama unaelewa au kama unafuatilia mziki wa Zuchu bwana, itakuwa rahisi sana kuninukuu hiki ambacho nakizungumza kupitia mashabiki juu hiki ambacho nikizungumza. Zuchu bwana amekuwa akiachia nyimbo ambazo kiukweli zimekuwa zikienda viral sana na baadhi ya watoto hapa nchini Tanzania wamekuwa wakizishika hizo nyimbo na kuanza kuziimba. Mfano mzuri, nyimbo ambayo ameiachia hivi karibuni inajulikana kwa jina la CG, ni miongoni mwa nyimbo ambazo kiukweli zimekwenda viral sana kwa mitandao ya kijamii na watoto wamekuwa wakitumia mistari ambayo amekuwa akiitumia mwanadada Zuchu mondani kusema kwamba mwanaume anamuita usiku, yeye hawezi kwenda. Sasa kitendo cha yeye Zuchu kuzungumza kusema kwamba hawezi kwenda usiku na watoto kuwa wanaimba hizo nyimbo, zinatengeneza picha gani, zinatengeneza taswira gani kwa watoto kuonekana kwamba kumbe mtu akituma nauli hawezi kwenda wakati wa usiku, kuna nini ambacho anaenda kukifuata? Kwa hiyo dhahiri shahiri imeonekana kwamba ni masuala ya aibu tu hapa nchini Tanzania kwa watoto zetu kuweza kukariri nyimbo za mwanadada Zuchu ambazo hazina maadili. Kwa nini Zuchu asiimbe nyimbo zenye maadili ili watoto waweze kuzishika, ili waweze kuzitumia, ziweze kuwapa mwongozo mzuri kwenye maisha? Kwa sababu tunaamini kwamba msanii ni kioo cha jamii. Kwa kile ambacho anakifanya msanii, watu wanapokiiga, especially hao watoto, wanatengeneza mazingira ya kujifunza kitu kupitia kwa hawa wasanii. Na mashabiki wamefika mbali sana kuzungumza kusema kwamba hawa wasanii wetu wa kizazi kipya wangeweza kufuata mfano wa wale wasanii wa zamani, walikuwa wakiimba nyimbo ambazo zina maadili na hata watoto zetu wamekuwa wakizishika zile nyimbo kuziimba kutengeneza maadili. Kwa hiyo wao wamekuwa wakitengeneza mazingira ya nyimbo ambazo hazina maadili, kutengeneza mazingira ya kuweza kuwapotosha na kufanya watoto kukariri vitu ambavyo havina mantiki baada ya kukariri masomo ya shuleni. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kumuunga mkono Mange Kimambi na kuomba Baraza la Sanaa hapa nchini Tanzania BASATA kufungia baadhi ya nyimbo za mwanadada Zuchu juu ya hayo ambayo nimekusogezea hapo, mpenzi mfuatiliaji wetu Wa Bio Media. Kwa hiyo mwanadada Zuchu bana kiukweli ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao kiukweli kila wanapoachia nyimbo zinakuwa hit song na nyimbo zinakuwa zikikaliliwa sana na watoto hapa nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo zimeonekana kwamba kama vile zinavunja na kumomonyoa maadili ya nchi yetu ya Tanzania juu hiki ambacho nimekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Sasa juu hiki ambacho nimekusogezea, una nini cha kuzungumza kuhusiana na baadhi ya nyimbo za mwanadada Zuchu? Unaungana na kauli ya mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kuiomba BASATA ili waweze kufungia baadhi ya nyimbo za mwanadada Zuchu ikiwemo Zuchu, amini ikiwemo Siji, ikiwemo Sukari na baadhi ya nyimbo nyingi sana ambazo Zuchu ameziachia ambazo zimekuwa zikiharibu mmomonyoko wa maadili. Drop ya comment hapo chini juu hiki ambacho nimekusogezea. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambako tunatenda Bio Media, ambacho tunakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kwa tunatenda Bio Media kwa wakati. Bana, ulikuwa nami mwanzo wa tufikia. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update.